Mke wangu, mwanamke ni mwingi wa fadhila. Ni sifa mzuri, si nzuri hiyo? Na nzuri, au sio? Kwa nini nasema mwanamke ni mwingi wa fadhila? Wakati wote mwanamke hutaka kurejesha hisani zaidi alivyofanyiwa, au si kweli? Na mwanamke atakwenda harusi za watu, lakini ikifika yake atafanya vizuri kuliko ile ya watu, ataka yake iwe mzuri zaidi. Ukimuuliza sema nakula za watu mimi, na yeye ataka zake ziliwe zaidi ya vile. Hata ule muda atakaotumia kwa kile atakacholetewa kichache na mumewe, muda atakaotumia jikoni kukitengeneza kitakuwa una gharama kuliko kile kitu chenyewe kilichokuja. Msalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sifa ya mwanamke, lakini sifa hii shetani akaingilia, akamfanya atambue fadhila zake katika dunia, akasahau kwamba katika wanaomfanyia wema zaidi ni Mola wake Allah. Jamani, tunaelewa mambo mengi katika mema aliyofanyiwa mwanamke aliyotajwa kwenye Qur'ani, lakini mimi nitakuwakumbusha jambo moja. Qur'ani kila inapozungumza huzuni, inazungumza kwamba Allah anamzungumzia mwanamke asihuzunike. Qur'ani nzima ukiangalia Suratul Qasas, Allah tabarak wa taala azungumza kuhusu mamake Musa. Kwa nini alimkataza Musa asinyonye kwa mwanamke mwingine yote? Kay taqarra ainuha wala tahzan. Allah sema nilimkataza Musa, wa haramna alaihi almaradhi, tulimkataza kunyonya kwa mtu yoyote ili arudi kunyonya kwa mamake, ili mama afurahi wala asihuzunike. Lakini katika Suratul Ahzab Allah tabarak wa taala azungumza wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja kwamba antaqarra a'yunahunna wala tahzan, ili wafurahi wala wasihuzunike. Katika Suratu Maryam Allah tabarak wa taala amzungumzia Maryam wakati wa kujifungua, amwambia fanadaha min tahtiha alla tahzani. Allah amletea sauti inayomwambia kwamba usihuzunike Maryam. Lakini Qur'ani inazungumzia katika Suratul Qasas kuhusu mamake Musa, aambiwa na Allah wala takhafi wala tahzani, wewe mwanamke usiogope wala usihuzunike. Qur'ani mzima haitaki mwanamke ahuzunike. Allah hataki mwanamke audhiwe ahuzunike. Mbona wanawake tunaishi na huzuni nyingi na dhiki nyingi? Aina alkhalal? Kila mwanamke ajiulize, nimekosa wapi ikiwa Mungu wangu hataki nihuzunike? Mbona huzuni zimekuwa nyingi kwa wanawake? Au hamna huzuni leo? Na lau utafungua mlango wa maswali ya matatizo ya wanawake, mtaondoka isha hapo. Kila mmoja ana huzuni yake. Kwa nini? Na Qur'ani imekupa neema hii kwamba Allah tabarak wa taala amemjalia mwanamke awe ni kiumbe kisichohuzunishwa.
MBTV, dira ya maisha yako.